طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin. Amma ba'd, ayuha alahibatu alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika halaka ya sita kwenye kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallama. Tunakutana katika kipindi chetu hichi cha dakika mbili pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na asli ya hadithi yetu ya leo iko kwa An-Nasai kutokana na hadithi ya Abi Umama, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia Abu Umama ya kuwa ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama faqult, asema Abu Umama, nilimjilia Mtume sallallahu alayhi wasallama nikamwambia, murni biamrin akhudhuhu anka ya Rasulallahi, niamrishe mimi kutokamana na jambo lolote la khairi ili nipate kulichukua kutoka kwako ya Rasulullah, nishikane nalo, nilifanyie kazi, niishi nalo katika maisha yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumtizama kwa mtizamo sahaba wake yule Abu Umama akamwambia, alaika bisawmi fa innahu la mithla lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuamrisha sahaba yule Abu Umama kutokamana na ibada ambayo kwamba iliyotukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia jilazimu na ibada ya funga, shikamana na ibada ya funga kwa sababu haina mfano wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu, haina mfano wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ubora. Tosheka na hadithi ambayo kwamba ilikuja kwa Bukhari na Muslim kutokana na hadithi ya Abu Huraira, na asli hadithi ni hadithu al-Qudsi, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matendo ya mja yote ni yake yeye mwenyewe isipokuwa ibada ya funga ni yangu mimi hapa, na mimi hapa Allah ndiye mwenye kumlipa kutokamana na ibada ya funga yake ile. Bila shaka Allah inafahamika ya kuwa amali zote mwenye kuzilipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwaje lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazinasibisha zote kwa mja isipokuwa ibada ya funga akainasibisha kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka wallahi, idhafa hii ni idhafa ya tashrif, kuonesha utukufu wa ibada hii ya funga. Na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila khairi. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة